Dilemma, tutashindwa tutaenda wapi?
Viongozi wa vuguvugu linalounga mkono upinzani katika ukanda wa Pwani wameunga mkono kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao. Wakizungumza katika eneo la Tononoka, kaunti ya Mombasa, viongozi hao walidai kuwa Rais William Ruto ameshindwa kutimiza ahadi alizotoa kwa wakazi wa Pwani, wakilalamika hali ya ufisadi imeongezeka, huku wakisisitiza haja ya mageuzi ya kisasa na kiuchumi. Viongozi hao walitaka kuwepo kwa usawa katika ugavi wa rasilimali, hususan katika uendeshaji na ajira zinazotokana na shughuli za bandari ya Mombasa.
That united opposition is strong and it is unstoppable in the coastal region. Why the united oppositions? Because Kenyans are tired, tired of the high cost of living, tired of high taxation, tired of unemployment, tired of broken promises, corruption and a failed leadership.
Watu wakifungua biashara, tax ziko juu, KRA wako pale, wamama, vijana wote wanaanza kufunga biashara zao. Ina lead nini? Ina lead kwa ujambazi. So kwa hivyo sisi tumeamua Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka ndio atakuwa rais wetu.
Hii serikali ya William Ruto ni one term. Na wale ndugu zetu, naomba pia wale ndugu zetu tulikuwa nao Azimio, akina Joho, waache tamaa, wakuje katika muungano wa one term.
William Samoei Ruto ameua demokrasi ya vyama vya siasa. Mnakumbuka ni juzi juzi tu ameweza kuangamiza chama inaitwa PAA.
Tunataka tukizungumza tuwe tumesikiza sauti ya wananchi. Sauti ya nani? Hiyo ndio sauti ambayo tunataka tuisikie ikitoka huku Pwani.
Bila shaka na taarifa hiyo kutoka Pwani inanipatia